Lama nazala alayya qala Abu Ayyub, Abu Ayyub al-Ansari razi za Allah zimwendee asema, lama nazala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliposhuka na kufika kwangu Bwana Mtume rehma na amani zimwendee, fi baiti, kwenye nyumba yangu. Alifika Mtume mpaka kwenye nyumba yangu. Nazala sufla, Mtume alikaa chini. Inavyoonyesha Abu Ayyub al-Ansari, nyumba yake ilikuwa kama gorofa, kulikuwa na sehemu ya chini na sehemu ya juu. Mtume akamwambia Abu Ayyub, napenda nikae chini. Asema Abu Ayyub, wa ana wa ummu Ayyuba fil ulwi, mimi na mama yake Ayub tukiwa juu, yani gorofani. Faqultu lahu, asema Abu Ayub, nikamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, bi abi anta ummi, ewe Mtume wa Allah, kwa baba yangu na mama yangu mimi nakukomboa. Inni, hakika yangu, la akrahu, silipendi au sipendi hasa nachukia, wa u'dhimu, na ni jambo zito kubwa sana, an akuna fawqak, mi kuwa juu, watakuna tahti, na wewe unakaa chini, mimi nakaa gorofani, wewe unakaa chini. Hili mbona mimi halinipendezi sana. Fadhhar anta fakun fil ulwi, njoo juu uwe juu, njoo wewe uwe juu. Wananzilu nahnu fanakunu fi sufla au fi sufli, sisi tushuke tukae chini, wewe ukae gorofani. Katika kuangalia katika kitabu cha Al-Isaba cha Ibn Hajar Al-Asqalani ameandika maneno haya, au waandishi wameandika na kuyaonyesha yako pale. Angaa maneno haya yamekuja kwa sigha ya tamridh kwa wasomaji. Yani tunaposema sifa ya tamridh ni sifa ya kiunyonge, yani ni maneno ambayo sio ya mazito sana, yani uzito wake sio mkubwa, huenda ikawa ni sahihi au si sahihi. Wa ru'ya anna Aba Ayub, pamepokelewa ya kwamba Abu Ayub saala ar-rasula an yantakhila ila al-kismi al-ulawi. Abi Ayub alimuomba Mtume ahamie juu, min darihi, katika nyumba yake, bisababi hadhihi alhaditha, kwa sababu kuna kisa kilitokezea, nitakwambia baadaye. Fastajaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam litalabi, Mtume akakubali. Baadaye akaenda gorofani, Abu Ayub akashuka chini. Yale mapokezi yalikuwa ndani yake kuna uangalizi, lakini tunapata hii kauli ambayo iko katika Isaba ya Ibn Hajar inapata dalili, rawa Muslim wa Ahmad fi musnadi, bali Imamu Muslim na Imamu Ahmad katika musnadi yake wasema hivi, anna sababa al-intiqal, sababu ya mtume kuhama kutoka juu kwenda gorofani, huwa karahatu Abi Ayyuba, ni Abu Ayubu kutokubaliana na hiyo hali, wa Ummu Ayubu na mama yake, na Ummu Ayub Ayamshia fawqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwa wao wanatembea juu ya kichwa cha mtume. Yani sawa sawa kule juu mtume si anakaa chini, kwa wakitembea juu ya gorofa ni kama wanatembea juu ya kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hili lilikuwa linampa tabu sana Abu Ayyub, itakuwaje? Mwenye kitabu anasema wama fi sahihi asah, na hiki ambacho tumekipata katika Sahihi Muslim ndicho kilicho sawa. Katika baadhi ya vitabu vingi vinaonyesha kwamba mtume hakuwafiki kwenda juu, riwaya zilizo nyingi, lakini riwaya ya hadithi sahihi kutoka kwa Muslim na Imam Ahmad ibn Hanbal pamoja na kauli ya Ibn Hajar katika Isaba inathibitisha moja kwa moja mtume alihamia juu. Hapa ndugu zangu, angalieni ni kiasi gani masahaba walivyokuwa na heshima kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kimana kule mtume kuwa chini tu, kwamba ile daura ya chini, nyumba ya chini, kama hapa msikitini huku chini, yani wao waliona kama ni kitendo, wao wanatembea kwenye kichwa cha mtume, walikiona kwao kama ni kitendo cha ukosefu wa adabu. Masahaba walijua kutaamiliana na mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, na walikuwa wanampa ihtiram ya hali ya juu kabisa.